Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafi'ina wa imamina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. An Abdillah ibn Amr ibn al-As radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fi al-hadith al-muttafaq alayhi min al-kaba'ir an yashtima ar-rajulu walidayhi. Qalu ya Rasul Allah kayfa yashtimu ar-rajulu walidayhi? Qala yasubbu ar-rajulu aba ar-rajuli fayasubbu abah wa yasubbu ar-rajulu umma ar-rajuli fayasubbu ummah. Hadithi hii ni hadithi sahihi na imekuja katika alfadhi nyingi sana. Abdullah ibn Amr ibn al-As katika Abadila wa pale Madina anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, miongoni mwa madhambi makubwa, imekuja katika baadhi ya alfadh, inna min akbari al-kabair an yal'ana ar-rajulu walidayhi. Zote hizi zimekuja. Miongoni mwa madhambi makubwa ni mtu kuwalani wazazi wake. Miongoni mwa madhambi makubwa ni mtu kuwatukana wazazi wake. Miongoni mwa madhambi makubwa ni mtu kuwatusi wazazi wake. Sahaba wakatanabah, kaambia ya Rasulullah, kaifa yasubbu rajulu walidayhi, kaifa yashtimu walidayhi, mtu atawatukanaje wazazi wake? Kuna mtu kweli anawatukana wazazi wake? Kuna mtu kweli anawatusi wazazi wake? Qala nabiyu yasubbu aba rajuli fayasubbu abaha, ni pale mtu anaposimama akamtukana baba wa mtu. Kwa hiyo yule baba wa mtu aliyetukanwa, aliyetukaniwa baba yake hatokubali, na yeye atamtukania babake. Itakuwa yule aliyeanza kumtukana baba wa mtu na baba yake naye akatukanwa, pale atakuwa amemtukana baba yake. Ndio maana ya min akbari alkabair shatmu rajuli walidayhi, sabu rajuli walidayhi, an yal'ana rajulu walidayhi, ni mtu kuwatukana wazazi wake, yani kuwatukanisha. Ni wengi walioje vijana leo wanaowatukana wazazi wao kwa staili hii. Mimi nafahamu kwamba kuna baadhi ya miji salamu zao watu ni matusi. Fulani, babako, mamako, namna hii, matusi kwenda mbele imekuwa kwao ni ashal min shurbil ma, kama vile unapiga glasi ya maji, na imekuwa ni sifa. Yani kama hujatukana matusi hayo, wewe unaonekana kama mshamba fulani vile, mpaka imekuwa ni ada, imekuwa ni mambo yamezoeleka. Subhanallah, asbaha almarufu munkaran walmunkaru ma'rufan, imekuwa maarufu ndio munkar na munkar ndio maarufu. Wazazi wanatukanwa, viungo hivyo vya siri vinatukanwa, viko nje nje, wazi wazi, namna ya vijana wanavyotukanisha wazazi wao. Sabu rajuli walidai an yasubba rajulu aba rajuli fayasubbu abah, ni pale mtu anapomtukana baba wa mwenzake na yule naye akamtukania babake, huwa ni huyu wa mwanzo aliyemtukana babake, kwa sababu amesababisha kutukanwa wazazi wake. Tusiwatukanishe wazazi wetu, tuwe ni heshima kama vijana wa Muhammad ibn Abdullah waliokolea mafunzo wa innaka la ala khuluqin adhim. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.